Ni miongoni mwa michezo ambaye Simba Sports Club tumeicheza katika kiwango cha chini kabisa, ni mchezo huu dhidi ya Atletico kutoka kule nchini Angola, kwamba tuko chini sana. Tumecheza kwa kiwango cha chini, na unajua kusema tumecheza kwa kiwango cha chini. Leo mechi inaanza dakika ya kwanza saa 10 kamili mpaka saa 10 na dakika 45, ikienda dakika 47, dakika 2 za nyongeza. Simba tumecheza chini ya kiwango sana kwa asilimia zaidi ya 51.
Shida ipo wapi?
Shida ipo kwa kocha ambaye tunamuita meneja.
Ulimsifia sana kwa jina lako, pacha wako Patel, ulisema maneno mengi, leo imekuwaje ndugu yangu?
Siku zote usianze kumtuhumu mtu pasipo kuanza kumsogeza karibu na kumzoea, kumjua asili yake na tabia yake. Mimi nimeanza kumkaribisha Pantev karibu nyumbani. Sawa, mtu akiwa mbali huwezi kumjua asili yake, ila mtu akiwa karibu, ukikaa naye siku 3, siku 4 au wiki moja, utamjua huyu ni nani. Kwa hiyo mwanzo wasinukuu vibaya na usinukuu vibaya, nilimsogeza karibu kwanza, nilimsifia wakati uko mbali, sasa hapo karibu nimemuona ni kweli ndio huyu hapa Pantev, huyu ndio Pantev. Yaani huyu ndio Pantev mwenyewe, sio photocopy.
Tuongee kimchezo. Unahisi, mimi nimeona kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri, timu imepata nafasi za kutosha, imeshindwa kumalizia yenyewe. Kipindi cha pili ametafuta njia mbadala, timu imepotea zaidi. Unahisi tatizo liko wapi?
Tatizo lipo kwa yeyote mwanamichezo, haijalishi mwenye klabu ya Simba, klabu ya Azam, klabu ya Yanga au klabu gani yoyote, mwanamichezo akiangalia mechi ya leo, tatizo lipo, alafu ni tatizo ambalo linaloendelea ndani ya mechi tatu. Labda nikukumbushe mechi ya Msingizini hapa nyumbani hamianzisha bila striker, na klabu pekee nchi hii ambaye yenye mastreka wengi ni Simba Sports Club. Sio nzuri, eh? Tuna mastreka watatu wote wenye kiwango bora. Hakuna timu yoyote ambayo inaweza kaenda nchi hii na Afrika Mashariki na Kati wao wasianze. Lakini kwa nini anaanzisha bila striker? Yaani kwa nini mastreka watatu hawaanzishi? Mastreka watatu watacheza lini?
Sasa huu ni mfumo na mifumo hiyo ipo duniani kwenye michezo daima, yani ipo hiyo, huo mfumo alioanzisha, ipo mifumo hiyo.
Labda nikwambie au niwaambie ndugu waandishi wa habari, timu yoyote unayesema ni mfumo sawa, hiyo timu ikiwa ina striker ndio inakuwa na mfumo huo, sawa. Nikukumbushe Pep Guardiola. Guardiola ni miongoni mwa makocha ambaye huwa wanaamini sana mastreka, lakini anaamini sana viungo na pia na viungo washambuliaji namba 7 na 11. Sasa je, kama wewe striker namba 9 umwamini, una wings kali yenye uwezo mkubwa, yenye kasi ya ajabu na pia yenye uwezo kufunga? Hiyo ndio kitu cha kwanza. Unaposema uamini mfumo wa striker, unaamini mfumo wa viungo, ni lazima uwe na wings mbili, yani hizo ni hatari. Sawa, lakini Simba hizo wings hatuna, tuseme kweli. Mpanzu sio wings hatari, Mpanzu sio hatari, lakini leo kaanza namba 9. Aibu, angalia. Wings ambayo ndio tunamtegemea. Sawa. Wings ambaye ndio tunamtegemea. Sawa. Anaanza namba 9. Yaani nambari 7 unamlazimisha acheze namba 9. Wapi na wapi? Sasa huo sio mfumo. Huo sio mfumo wa dunia, huo ni mfumo wake yeye. Yaani kwamba ninaposema mfumo labda tuelewane. Huu sio mfumo wa dunia. Huu ni mfumo wake yeye, na huu mfumo ni mfumo mbovu. Na ndio maana umetupelekea leo mechi ya Msingizini tumetoka bila furaha. Sawa. Sisi Msingizini wale hatukupaswa kutoona sare hapa. Uwezo wao, performance, yani kwamba quality ya wachezaji wao, uwekezaji wao, kila kitu, hatukupaswa sisi kutoka hapa bila tena kwa mateso.
Bila chochote kitu.
Sawa. Lakini tumeenda kucheza mchezo nyumbani, zile JKT pale Samoa pale. Sawa. Naye pia amechezesha mfumo ule ule bila striker. So tatu zimekaa kule benchi, hazina majeraha, maskini ya Mungu ya Rabbi toba. Amehamisha mfumo na pia tumeteseka, tumeanza kushambuliwa na pia kufunga goli tena sisi. Ule mfumo kianzisha sisi tunaanza kufunga goli.
Bahati nzuri alipatia kwenye hesabu, mwisho wa siku ikaleta matokeo yalikuwa sahihi. Lakini sasa leo tulitamani, unajua hii mchuano ya ubingwa na miongoni mwa klabu ambayo ina focus asilimia zaidi ya 99.9 ni Simba Sports Club. Simba tuna focus kweli katika michuano ya ubingwa.
Hilali wenyewe wanajua.
Yaani katika hii michuano hii sisi hatunaga utani kabisa yani. Yaani bora situfungwe na hii sijui mamwiko tufungwe mara 30. Lakini sio tuletewe dharau kwenye michuano ya ubingwa. Huku sisi ndio type yetu, ndio size yetu. Huku nyumbani huku tumeshakuchoka.
Tumepoteza tayari, pengine sasa tuna michezo imebaki ambayo ipo, tuna mchezo unaofuata. Kama mdau, pengine nini kifanyike?
Mimi niseme viongozi wa Simba kwa kocha Pantev au meneja Pantev, mimi Malaika niseme tu kweli, mimi sio chawa. Sawa, mimi furaha yangu ni Simba kuona ikipata matokeo mazuri. Sawa, furaha yangu mimi Simba ikipata matokeo, tuelewane vizuri, matokeo mazuri. Mimi natumia gharama, nalipia VIPB. Sawa, natoa shilingi 20,000 zangu mara kwa mara sana. Hakuna kiongozi hata mmoja ambaye ananichangia hata shilingi 100 yake. Lakini mapenzi yangu ya klabu yangu ya Simba, jezi nanunua mwenyewe. Sasa nataka nini? Nataka furaha. Sasa naomba viongozi wa Simba kuhusu safari tunakoelekea kwa mpira ambao tumeangalia, mimi niwahakikishie au niseme neno akilai. Tukienda katika mfumo huu, Pantev kama ataenda kubaki, mimi simtaki. Niseme tu kweli, sio mnafiki. Mimi sio mnafiki. Ningekuwa ni mimi ndio boss, ikifika saa 6 usiku tayari uko airport. Si mwadhuri eh? Yaani kwamba tafadhali, msemo mmoja ndugu yangu alisema, sawa, hii ni kanzu mpya tu. Sawa, lakini kumbe Pantev ni yule yule. Ni kanzu tu ilikuwa mpya, Pantev ni yule yule. Tulizani hii kanzu mpya, sawa, na Pantev mpya, lakini mwisho wa siku tumeenda kumwona ni yule yule. Maana yake viongozi wa Simba wana kila sababu ya watutafutie kocha, neno kocha mwenye CV zilizokamilika. Hatuhitaji kocha ambaye wa kuungaunga.
Leseni yenyewe anaungaunga leseni.
Si mwadhuri eh? Haya yote tunaaminishwa vitu ambayo havipo duniani. Dunia sasa hivi sio kutuaminisha vitu ambavyo havipo. Kila mmoja na elimu, kila mmoja tuna mitandao tunaona.
Malaika, tayari kocha yupo kazini, kocha tutaendelea kuwa naye, tunapaswa pengine kumshauri. Ungepata nafasi ya kumshauri kwenye mechi zinazofuata, nini kifanyike?
Mimi napata nafasi ya kumshauri kwa sababu sijui Kiingereza, lakini naongea kwa Kiswahili.
Sawa.
Kwanza Pantev, ushauri wa kwanza hajue mashabiki wa Simba wanahitaji furaha. Hiko ndio jambo la kwanza. Ushauri wangu kumwambia mashabiki wa Simba wanahitaji furaha.
Furaha.
Cha pili, ningemshauri mashabiki wa Simba hawana uvumilivu. Cha tatu ningemshauri kwa sababu mashabiki wa Simba sawa ndio tunaongoza kuwa kuweka historia katika Afrika hii. Cha mwisho cha kitaalamu cha yeye akihitaji kuendelea kupata matokeo, striker ambazo zilizosajiliwa na striker bora, yaani kwamba mwalimu panga pangua kwenye timu ya taifa, Dese Mukwala panga pangua kwenye timu ya taifa. Sasa wewe ni nani eh? Kwa hiyo mimi cha kumshauri kwamba kama hana uwezo, maana mpaka sasa hivi siona kikosi chake first 11. Sioni kikosi first 11.
Malaika,
Cha kumshauri kama hasipoweza kuzingatia namna ya upangiliaji wa kikosi, hakuna timu duniani inapata matokeo pasipokuwa na striker.
Malaika, katika hali ya kawaida kocha bado mgeni, kocha pengine anachanganyikiwa, wachezaji wote ni wazuri, chemistry sahihi ya first 11 ya kuanza nayo bado hajaitambua. Tunamhukumu na hisi mimi, lakini kwa maoni yangu na hisi tunamhukumu mapema. Hilo wewe unalitazamaje?
Sijui niseme nini.
Sasa unaweza sawa, ni mgeni ndio, pamoja na ugeni wako ndio usitumie striker.
Okay.
Yani wewe ni mgeni usitumie striker. Mechi tatu utumie striker. Ina maana hauwaoni au ma striker.
Yani okay.
Teknolojia imekuwa, ndio maana amekuja na mfumo wake. Pengine ungeleta matunda mngemshangilia, haujaleta matunda ndio leo mnamsema.
Ndio tunakushangilia, ndio ukileta matunda.
Okay, tunaanza neno langu, tunaanza. Pantev hana ugeni kwanza. Amecheza mechi ngapi mpaka dakika?
Hadi hii mechi.
Majibu nayo.
Umenielewa? Hii mechi ya nne. Sawa. Ukijumlisha ya michuano nani ya bingwa pamoja na nyumbani. Sawa. Sasa afu hiyo mechi zote nne wachezaji unao pika pakua. Sasa wewe unaniambiaje leo hii kwamba eti Pantev mgeni ana ugeni wa nini? Ana kamba mguuni? Kama yeye bado hajazoea, tafsiri yake nini? Kiwango chake ni kidogo. Mimi nikwambie ile Simba sasa hivi wachezaji nikusabia Nabi Kamara, mchezaji ambaye kwamba ni hatari barani Afrika. Maana yani wanamtegemea. Simwadhulie, tunamuona Dese Mukwala ni hatari, Chance Ahoua ni hatari, tunamuona Mpanzu ni hatari, Soa ni hatari, tunamuona Cedric ni hatari. Wachezaji ni kisabu wote Simba ni wachezaji ambao ni bora kweli kweli yani. Wewe leo ndugu mwandishi habari, tukabidhiwe Simba, wallahi tena nakwambia wewe usingefungwa na Petro Atletico. Afu nyumbani kwenye uwanja kwa nyumbani.
Malaika, mimi nikupe pole, nenda kapumzike, jioni njema, pole kwa matokeo ndugu.
Hatuhitaji kocha wa kubabaisha. Hatuhitaji kocha wa kuungaunga. Hatuhitaji kocha wa kutuvesha bomu. Kusema hili bomu kumbe sio bomu. Tunahitaji kocha mwenye CV zake ambaye kila mmoja akiona kwamba kweli kocha ana CV. Hata tukifunga tunajua kwamba amefunga mbinu tu, lakini ya kuungaunga hiyo wanatutia mashaka, mwisho siku wanatuvunja moyo.
Mimi ninakushukuru sana.
Asante sana.